Basi wapendwa wetu wa Kaya na Jamii, karibuni sana tuweze kuendelea na misururu ya mafundisho yetu, mashauri yetu na hata ikiwezekana maonyo, kwa sababu neno la Mungu linaturekebisha, linatuelimisha na hata wakati mwingine linatukosoa. Na unapokubaliana mpendwa, wewe ndio mwenye faida, kwa sababu tuliwaambia tangu tulipoanza kwamba mafundisho yetu ina misingi na misisi ya neno la Mungu. Hakuna mahali pengine wapendwa tunapata mambo haya, kwa sababu ndoa na familia chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo asanteni kwa arafa zenu, asanteni kwa maswali yenu ambayo mlikuwa mnatuuliza wiki iliyopita. Na leo pia wapendwa, tumerudi na mada nyingine ambaye nataka kuyaleta masikioni mwenu. Kwa hivyo tulia, kaa, kwa muda wa dakika kadhaa takuwa nakuletea fundisho la leo. Wapendwa, wacha tuombe kwanza ili tuweze kuendelea. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu imekupendeza tuweze kuweko, kwa maana ni kwa neema tu tunaishi. Wapendwa wetu wanapotusikiliza kule manyumbani, Bwana ukawabariki, ukawape neema, ukawape usingatifu wa maisha haya, ili kwa makusudi iweze kuwasaidia katika ndoa zao na hata kufanikisha maisha yao ya sasa na ya baadaye. Mapenzi yako itendeke kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Wapendwa, mada yetu leo inasema muumini mmoja au imani mbili. Wapendwa, wakati mwingine watu wanapokuja pamoja katika maisha yao ya pamoja ya ndoa, huenda kuna mambo fulani ambao hawazingatii sana, lakini kadri wanavyoendelea, kadri wanavyoishi, yanaanza kuchipuka na inaleta shida na inaleta kero na inaleta division ndani ya ndoa, kiasi ya kwamba hata ndoa ya wahusika inaweza kosa ladha. Hapa ni mahali ambako watu wanapokuja pamoja huenda hawakuzungumzia sana kuhusiana na imani walizo nazo. Huenda mmoja ni mkafiri, yani natumia hiyo lugha ingawa si mzuri sana, yani si mcha Mungu kabisa, na mwenzake ni mcha Mungu. Na wamekubaliana waweze kuishi, waanzishe familia, waanzishe mahusiano. Utakuja kupata ya kwamba in the long run, baada ya muda fulani, watu hawa wanaanza kukosana kwa mambo haya ambaye hawakuwekea maanani walipoanza. Na kwa sababu hapa ni imani mbili, inaanza kuleta mfurukano, inaweza kuleta kuelewana, na mmoja anaweza kujiona kwamba amefinywa, awe baba awe mama. Na mambo ya namna hii ndio inafanya tuweze kuleta fundisho hili. Wapendwa, hapa ni mahali pagumu sana. Ili pengine haikuonekana mara ya kwanza katika courtship, lakini ukweli wa maneno ni mambo wahusika wanajikuta katika njia panda. Either baba ama mama anajikuta kwamba ni kama haingiani na mwenzake, ama mambo ambayo inafanyika yanakuwa mapya, ama anaonekana mgeni kwayo, na anashindwa ni vipi angependa, ingewezekana aweze kuingilia mambo haya. Kwa mfano, baba anapokuja nyumbani, huenda anafanya kazi mbali, amekuja nyumbani kwake, amekuja kwake nyumbani, na huenda katika siku hii mama naye anajiandaa kuenda kanisani. Mama anapojiandaa kwenda kanisani, inakuwa kama baba hajahudumiwa vizuri. Baba sehemu yake haijawekewa maanani na mama. Kwa nini? Kwa sababu mama amejiandaa na hapa anaenda kanisani, na huku baba naye amekuja nyumbani. Huenda ile muda ambaye amekaa nje amemiss mkewe, lakini mke wake naye Imani yake haimruhusu kukosa kwenda kanisani kumwabudu Mungu, na hata kutoa dhabihu na sadaka. Mpendwa, mambo haya yanaweza kuleta mkongano, yanaweza kuleta kutoafikiana vizuri, kiasi ya kwamba maelewano yanaweza pungua. Hebu ona, huenda mama ni Mkristo na baba ni Muislamu. Wageni wa mama wanapokuja, wageni wa mama wa ushirika wake, baba anajikuta kwamba haingiani na wao kwa sababu ya namna ya style wanapoimba na kusali, hawaingiani. Na yeye ni baba wa hii nyumba, Yeye ndio kichwa. Lakini sasa wageni hawa pamoja na mke wake, mambo ambayo wanayafanya si katika uzoefu wa huyu baba. Baba anakaa tu, Wanaposema tupige magoti, yeye amezoea kusujudu. Wanaposema wacha we praise God, Ile praising, Ile kumruhusu Roho wa Mungu atande, atambae, Wanaanza kukunjua kunjua mikono, wanaangalia juu, wanainua sauti zao za kumsifu Mungu na kumhimidi na kumheshimu na kumuinua kabla hawajaingia kwenye maombi. Sasa baba anajikuta kwamba ni kama amekatwa, ni kama ameachwa, ni kama hayuko pamoja na wao. Pengine nimeenda mbali sana. Huenda baba ni Mkatholiki, mama ni mmoja ya Mapentecostals. Watu wale ambao wanajisikia, watu wale ambao wanavutwa na kucheza kidogo wakati ambapo wanaona kama roho anatambaa. Mpendwa, nafikiri unaelewa kenye nasema. Na wakifika masaa ya maombi, na saa ya nyimbo hizi, baba haingii vizuri. Baba haingii vizuri hapa. Maana mama anaposema tufunge macho tuombe, tutafute uso wa Bwana, Wakatholiki wanafungua macho. Sasa hii it looks strange. Hii kitu baba hajazoea kufunga macho, anataka aombe. Na tena kuenda hao wageni ni wa baba, wamekuja. Mama atajikuta kwamba angependa kwanza kujitakasa, angependa kujiachilia, angependa kuenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu fulani. Lakini hawa ambao wamekuja wa baba hawajui mambo haya. Friends, hii ni tatizo. Ni tatizo kabisa. Baba anapoinua mkono na kusema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mambo haya hayaingiani na mama. Friends, mambo haya ya imani mbili, ya imani ambazo zinatofautiana, inakuwa mzigo. Ona, pengine baba huyu ama mama huyu haendi kanisa lolote, mambo ya Mungu hajawekea maanani. Kwa hivyo si mcha Mungu tuseme. Inapofika mahali pa kuenda na watoto kanisani, inapofika mambo ya majina kwa watoto, wazazi hawa watakongana. Haya ndio tunajaribu kumaanisha hapa kwenye studio, ya kwamba wapendwa, tofauti hii huenda haikuonekana kama ni mzigo mara ya kwanza, but in the long run mambo haya imeanza kuwakwasa, mambo haya imeanza kuwakera, mambo haya hawaingiliani. Hata majina ya watoto, hata watoto pia wanachanganyikiwa, tuende tusiende, tuandamane na mama ama tukae kama baba. Friends, mambo kama haya yanafaa yaangaliwe kwa mapema. Hata upande wa maandalizi ya vyakula, vyakula tu. Mama pengine ametafuta kuku, anataka kuchinjia wageni wake. Pastor amemtembelea, mtumishi wa Mungu amekuja nyumbani. Pengine mama hapa nyumbani kuna hizo ndege, angependa kutoa moja wachinje, Na baba anapoingia anaanza maswali, nani alichinja? Kwa sababu yeye ni wa dini ya Kiislamu ambaye hawaamini kabisa kuchinjiwa mnyama na mtu yeyote, maana wanawaona wale wenzao kama makafiri. You see friends, vitu hivi wapendwa ni vinasumbua, inatatiza mahusiano, mahusiano ndani ya nyumba. Na kwa njia hiyo hapa tunasema nini? Suluhisho ni nini? Biblia inasema hivi, ambaye kabisa kama ingezingatiwa ingekuwa baraka. Katika kitabu cha Amos mlango wa 3 aya ni ya 3 inauliza swali, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Hii ni swali la kuangalia katika uchumba wetu, katika maisha yetu ya pamoja. Ni swala ambalo linafaa sana liletwe kwenye meza. Mama afungue moyo wake, baba aseme, ajieleze, kwa sababu mambo haya wapendwa husumbua, hutatiza na hufanya mahusiano ya ndoa ya hayaendi vizuri. Na Mungu huyo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, 14 aya ni ya 33. Neno la Mungu linasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni wa amani, vile vile katika makanisa yote ya watakatifu. Our God is not a God of confusion. We have an orderly God that needs perfection when it comes to worship. Kabisa, mpendwa, chukua neno hilo kwa umuhimu na kwa uzito kabisa. Mungu si rika yetu. Mungu anatamani sana mipangilio yake iwekewe maanani. Mungu huyu aabudiweje? You know, yeye anaelewa kuna tofauti sana za imani and the practices ambazo tunazo. But we need to harmonize. Inafaa tuweze kuunganisha, tukae kwenye meza, tulete ulinganifu, tuweke mambo haya pamoja. Mama aseme yeye anaelewaje, anasomaje. Baba aseme yeye anaelewaje na anasomaje, kwa sababu neno la Mungu limetukujia sisi wote na lina accommodate all the cultures despite of our origins. Hiyo haijalishi, Mungu yuko kila mahali. But ikifika kwa ibada, namna Mungu huyu anapoabudiwa, friends, mwongozo upo. Na ninazungumzia sana wale ambao ni Wakristo kabisa, kwa sababu wale Waislamu wakikupeleka katika Quran, na huenda haujakubaliana sana na kuachilia dini yako kuingia kwa ile ya Quran, kama haujaachilia itakuwa vigumu hata usomewe hiyo na uchukue. Nazungumzia Wakristo. Wacha tukuje kwa hii yetu wapendwa ya Wakristo. Ni vizuri Wakristo mupatane katika swala la imani, kwa sababu Waefeso 4 fungu la 2 mpaka la 4 na la 5 linasema mumeitwa kwa tumaini moja, imani moja, ubatizo moja, roho moja, mkombozi moja, kama vile Baba aliye juu ya yote na ndani ya yote na Baba wa wote. Friends, inafaa jambo hili tuwekee maanani, kwa maana Mungu wetu anapokaribishwa mioyoni na kumfanyia ibada, anahitaji heshima. Anahitaji heshima. Ndio unaona Amos anauliza, mwaweza kutembea pamoja pasipo kupatana? Lazima tupatane wapendwa, ili tutembee pamoja katika safari yetu ya mahusiano, ya safari yetu ya kumcha Mungu na safari yetu ya ndoa, maana Mungu ndiye ametupea. Angalia, wakati mwingine utapata wababa ambao ni wangwana, anachukua watoto wake anaweka kwa gari, anachukua mkewe anaweka kwa gari, Anawasindikisha mpaka kwenye kanisa, mahali ambako wanaenda kumwabudu Mungu. Na yeye mwenyewe haingii. Anawaachia hapo kwa gate, alafu anawaambia nitakuja kuwachukua. Huyu baba ni mzuri, lakini ni nini hii ambayo inamzuia asiwe mmoja wao? Ni nini hii ambayo inamfanya moyo wake kuwa mgumu na mzito kutoshiriki ibada ya mkewe, mke wake halali kwa ndoa? Hapo ndio mahali tunasema wapendwa, inawezaje mtembee pamoja katika ndoa na hamupatani katika a supernatural being that you worship, and that is our God? Inawezekanaje mpendwa? Ni jambo la kufikiriwa na kuwekewa maanani sana. Hebu ni tuingie katika sehemu nyingine. Inafaa tuishije? Inafaa tuishije? Wapendwa, hapo nyuma kidogo mambo haya yalikuweko. Nataka nikuambie mambo haya hayajaanza leo. Katika siku za Petero, wanawake ambao walikuwa wamekubali imani walionekana wakifanya mambo yafuatayo. Nataka nikusomee kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa 3 na kuendelea. Kuanzia fungu la kwanza inasema, kadhalika enyi wake, watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kuzuka nywele, kujitia dhahabu na kujivalia mavazi na kadhalika na kadhalika. Mpendwa, alafu anamalizia anasema, bali utu wa moyoni usioweza kuonekana, hiyo ndio inafaa ipambwe. Petro katika wakati wake alikuja akatambua kwamba kuna wamama ambaye waume zao si wacha Mungu, si wacha Mungu, lakini wamama ni wacha Mungu. Na wamama hawa walianza kujirembesha. Wamama hawa walianza kujivalia mavazi, kujiwekea dhahabu, ili lengo wavute waume zao, kule kujipamba, kule kuonekana tofauti, kujiwekaweka makeups, ili afutie mumewe. Mashauri na mwelekeo ambaye Petero aliwapea ni kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, hapana, bali ni utu wa moyoni. Hebu lile neno likushape, hebu lile neno likuchenge, hebu lile neno likupatilishe, hebu lile neno likupe kumtii mume wako kama mume wako peke yake duniani. Mtendee yote yanayopatana na mke halisi kulingana na vile neno la Mungu linakushauri, kwa sababu wewe ndio mke wa jamaa huyu. Hata kama hamuji Mungu, muheshimu, muheshimu kabisa. Usimuone kama unakaa na kafiri. Hapana, hapana. Maana hata Paulo katika Wakorintho wa kwanza 7:10 na kuendelea mpaka 14 anasema iwapo mmoja wenu si mcha Mungu, usimkatae. Iwapo mwenzako wa ndoa amefunuliwa, ama Mungu amemfungua macho, amekuja akaelewa neno, huyo usijaribu asichukue lile neno likamfanya kumdunisha mwenzake wa ndoa ama kujaribu kumkwepa kwa majukumu fulani. Hapana, amukubali yeye mwenyewe aishi sawasawa na neno ambalo Mungu amempa, ili kwa makusudi neno hilo ambalo Mungu amempa limsaidie yeye kufanya mume wake aone matendo mazuri yanayotokana na kumcha Mungu. Pasipo lile neno atafutiwa na mwenendo mzuri wa mke wake. Nitakupa sababu mpendwa, nitakupa yale ambayo nimekundua katika muda wangu wa uchungaji. Wanawake wengi kwa kweli wanapenda Mungu kweli kabisa, hata hawa ndio wengi makanisani wanafutiwa na neno la Mungu. Lakini chukua hivi, wakati mwingine wamama hawa wanakosea. Take for example, pengine mchungaji, pengine padiri, pengine bishop, reverend anawatembelea. Mama anaonekana mkarimu tena mnyenyekevu kabisa. Akimkaribisha, anamsalamia na makono mawili, anamuingiza ndani ya nyumba. Kama mtumishi wa Mungu alikuwa amepanga kuja na mama alikuwa anaelewa, ameandika meza vizuri, amepamba nyumba, anatoa vyombo ambavyo hajawahi kuvitoa vitumike, mpaka bwana yake anastuka. Mzee anashangaa, kwa nini matendo mazuri haya sijawahi kutendewa? Siku moja mpendwa, mama moja alikaribisha pastor. Hii ni hadithi ambayo nimewahi kuisema somewhere na hata katika mahali pa hapa. Mama huyu akamkaribisha pastor, akamwambia pastor, karibu hapa kwetu. Asante sana pastor kwa kutukumbuka kwa leo. Wacha tuombe. Akaomba, akaomba. Akaenda akaambia mume wake, pastor amekuja, tafadhali kaa na mgeni. Wakati wa introduction haikuwa mzuri sana. Mama akasema, pastor, huyu ndio ninakaa naye. Unaona vile anadunisha mume wake? Alafu mume anaangalia movement za huyu mama na namna anaandaa vitu, kiasi ya kwamba pastor amekuwa wa maana sana. Mama akacha na kinywaji juice, kila ambayo akinywa kinashika midomo. Chai ikaletwa, ile ambayo akinywa inashika midomo. Tosti mayai ikaletwa, ambaye mume huyu hajawahi kula kwa hii nyumba. Pastor akaingia kwa matatizo. Akaingia kwa matatizo kivipi pastor? Akaanza kuongea. Akasema, mzee, mimi ninaitwa fulani. Huyu mama ni kiongozi wa kina mama kanisani. Sisi kule tunampenda sana. Mama huyu ana uzoefu kusaidia wamama wengine. Alafu anakunywa, anarudisha chini kikombe. Baba akasema, mimi ndio ninakaa naye. Na tafadhali unapoenda mahali wacha uambiwe. Baba akainuka, akasimama. Alikuwa na jacket. Akafungua jacket, akapinduka mgongo, shati imeraruka. Akaambia yule pastor, hii shati huyu mama ndiye alipasua. Haikutoshea pale, akatoa hiyo jacket, akatoa hiyo shati mahali ambapo huyu mama amewahi kumuuma kwa mgongo, akaonyesha pastor meno hata haijapona. Na akaongeza neno akasema, pastor, taratibu, ingawa ninaweza kukushuku kama mafundisho yako ni ya kusaidia mke wangu, kama ni wewe utaendelea na kunywa. Wakina mama tafadhali, wale ambao mnaomcha Mungu, kama kuna vitu haujawahi kutendea mume wako katika ndoa, usitendee mtu mwingine, an outsider, a foreigner in your house. Why do I call them foreigners and outsiders? Huyo ndio mume wako wa ndoa. Kama kuna vitu ambavyo vinastahili umuonjeshe heshima ya mbinguni duniani, maana Yesu alifundisha kwamba mapenzi yako yatendeke katika sala ya Bwana, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama kule mbinguni. Huyu mume si mcha Mungu, muonjeshe ladha ya mbinguni hapa kabisa. Wacha kama pengine huwa anakuja nyumbani weekendi ama anaendanga kazi anarudi nyumbani baada ya muda fulani, mfanyie hata karamu. Hii vyombo ambavyo vimekaa kwa kabati vikisubiri mgeni, toa.
Mumeo amekuja. Hii vitambaa ambavyo unaandika kwenye viti mara kwa mara, wakati wageni wamekuja, andikia mume wako. Oh, wakina mama, kuna mahali mnaangukia. Tafadhali, kwa heshima zote, Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Maana ukijipamba, ukifikiria mapambo itasaidia wewe na Mungu atakutumia kufuta mume wako, utawachwa kabisa. Maana kule nje kuna wenye wanavaa hivyo miniskirts, longi ambayo imekupana sana mpaka all the chakra of your body zinaonekana. Hiyo haitavuta, bali inakudunisha, inakufanya uonekane cheap, bure. Haufai kuwa mama kabisa. Lazima uwe na adabu. Neno la Mungu linakushape kuwa na uvumilivu, kuwa na adabu, kuwa na kiasi. Oh, wakina mama, Mungu akusaidie sana kama unamcha Mungu. Hata wakati mwingine utapata mama anaamua kuja kwa kanisa na suruali, kaptula, simply because pengine wachungaji hawakatai, hawana shida nayo. But friends, mama lazima awe na adabu. Neno la Mungu linakuambia nini? Mpendwa, singependa kuingia sana, lakini wale ambao wanamcha Mungu, unamchaje Mungu wako ambaye picture ya heshima lazima ionekane kwako? Lazima mpendwa ipatikane katika maisha yako. Where do you exercise your Christianity? Is it in the church or in your house? In your marital house? Hapa ndio mahali ambako unaanzia kabla uende huko. Mungu awasaidie wapendwa. Mungu aendelee kuwazungumzia wenzangu, ili kwa makusudi, hata kama mwenzako hamchi Mungu, muheshimu, mupe nafasi yake kabisa. Ni mumeo, wewe ndio unayemcha Mungu. Ishi sawa sawa na neno lile ambalo umelipata kutoka kwa huyo Mungu. Usiite wenzako ati wakuje wasungumusie mume wako, wamsomee Mathayo, mpaka hata we mwenyewe unasema msomeeko wa Korintho, kumbuka kumsomeako Timothy. Hapana. Wewe ishi maisha ya Ukristo katika ndoa yako na itakuwa kifutio. Siku za Petro, wamama walijaribu, Petro akawashauri tofauti sana. Wale wamama ambao mnaomcha Mungu, wale wamama ambao muko katika ndoa na mumependa neema ya Bwana iwaongoze, soma kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa 3 fungu la 1 hadi 4. Itakupa mwelekeo namna ya kuishi na mume wako ili maisha yako yawe kifutio kwa neema ya Bwana. Ningependa kukomea pale wapendwa, ningependa kusimamia pale nikisema pia kwamba siku hizi wapendwa, ni si kama hapo nyuma mambo ya kulazimisha mwenzako ati afuate dini. Ati hapa hatutaki dini mbili, hapa Mungu ni mmoja, dini ni ile yetu ya wazazi. Na kama walikosea kwa maandiko, na kama huyu, wacha mtu afutiwe na upendo mlio nayo katika lile neno. Wacha mtu aone maisha yenu kwa kweli ni tofauti na yake, na mwenyewe atafutiwa. Si kwa kumlazimisha. Tunaachia mama mkwe anaanza kumkosoa. Hata mimi nilipoingia kwa hii boma niliwachana na dini ya kwetu, sasa ninafuata dini ya hii boma, hata wewe fuata. No, peana mtoto wa wenyewe nafasi, mwenyewe apende, afutiwe na maisha yenu vile mnavyo mcha Mungu afutiwe. Hayo ndio wapendwa, na tumeyasema na tunatamani kwamba yawe baraka kwa wote ambaye mnayependa uhusiano bora katika neno la Mungu na pia katika mahusiano yenu ya ndoa. Ningependa kuomba nanyi wapendwa, ili neema ya Mungu itufunike katika safari ya mahusiano. Tuombe. Baba mpendwa, yote ambayo uliyokusudia siku ya leo yamesikiwa. Bariki watu wako na kuwainua. Takasa ndoa za watu wako Bwana. Yale yote ambayo tumenena, Baba wa mbinguni, hebu yawe baraka kwa msikilizaji.
Yainue mahusiano, yawafanye waweze kutafuta uhusiano bora wa imani, ili wanapolicha jina lako wasikengeushwe na yale ambao pengine yatawakwasa katika ndoa. Asante Baba wetu kwa kutusikia, asante kwa kutubariki pamoja. Mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mada yetu leo ilikuwa inasema muumini mmoja au imani mbili. Hiyo ndiyo mada. Mungu awabariki. Ukiwa na jambo, namba yangu iko hapo kwa screen inasunguka, utaiangalia hapo juu. Mungu akubariki. Huyu ni Pastor Raphael Nyongesa, Bungoma SDA Church. Uwe na siku njema.